Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Prof. Joyce Ndalichako, amezungumza na watumishi wa Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi (WCF). Amewataka waajiri katika sekta ya umma na binafsi kuhakikisha wanafuata sheria kwa kujiunga Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi ili kulinda haki na usalama wa wafanyakazi kazini.
Huu ni mfuko muhimu sana kwa sababu unalenga katika kuhakikisha kwamba mfanyakazi anahudumiwa anapopata matatizo akiwa kazini. Mifuko mingine itamwangalia baada ya kustaafu, lakini huu unamwangalia akiwa yuko kazini. Kwa hiyo wafanyakazi pia ni jukumu letu pia kujiridhisha kwamba je, unapofanyia kazi wanaleta michango. Kuna namna ambayo mkiwa wajanja mnaweza mkafahamu, kwa sababu ni muhimu kwamba kila mwajiri alete mchango, lakini pia tukipata taarifa kama kuna mwajiri na haleti, serikali na vyombo vyake itafuatilia ili kuhakikisha kwamba watumishi wote wanalindwa na wanathaminiwa wakiwa na afya, na hata pale ambapo wanapata matatizo, wanapata magonjwa wakiwa kazini, wanapata ajali, na hata pale wanapopata vifo, basi wale ambao ni wategemezi wao wataendelea kuhudumia na mfuko huu kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Kwa hiyo mfuko huu kwa kweli umefanya kazi nzuri, na katika kipindi chote cha miaka 6 wanapata hati safi. Kwa hiyo wako vizuri, hata kimahesabu, hesabu ziko vizuri. Kwa hiyo niombe tuendeleze kazi nzuri ambayo inafanyika, na niombe sana mimi ambaye nimekuja kwenye wizara hii, ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na watu wenye Ulemavu, naomba sana ushirikiano kwa watumishi wote tuweze kutekeleza majukumu ambayo tumepewa kwa ustawi wa taifa letu na kwa ustawi wa watumishi wafanyakazi. Lazima tuhakikishe kwamba kuna mahusiano mazuri kazini na kuhakikisha kwamba maslahi ya wafanyakazi wanapokuwa kazini na hata wanapostaafu kazini yanaendelea kulindwa, lakini pia kuhakikisha ustawi wa vijana ambao nawaona vijana wako hapa vizuri tu wanachapa kazi, na hata hii mifumo iliyotengenezwa imetengenezwa na vijana hapa wa Kitanzania kuonyesha kwamba vijana wa Kitanzania wanaweza. Kwa hiyo vijana, mko na mama, nitawalea vizuri kuhakikisha kwamba vipaji vyenu serikali inavitambua na kuviendeleza, lakini pia kuwatengenezea fursa. Hiyo ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais amenipatia, tengeneza fursa kwa vijana, lakini na watu wenye ulemavu ambao ndio huu mfuko nao ni sehemu ya kuonyesha kwamba serikali inawathamini, kwa sababu wengine ulemavu wao umetokana na matatizo ambayo wanapata katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba majukumu haya ambayo Mheshimiwa Rais amenipatia nitayafanya kwa weledi wote, kwa uadilifu mkubwa. Ninachokiomba ni ushirikiano kwa taasisi zote na watu wote ambao ninapaswa kuwahudumia kutokana na majukumu haya mapya. Kwa hiyo wafanyakazi watalipwa fidia kwa kuzingatia kile ambacho kimeainishwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za kusimamia mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Hapa uzingatiaji wa sheria hii ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, baadhi ya waajiri walikuwa wajiungi na mfuko kwa sababu ya ule mchango ambao wanatakiwa kutoa wa 1% ya ile wage bill ambayo ni ile kiasi ambacho analipa mshahara. Sasa 1% akiangalia mishahara anayolipa wafanyakazi wake wote, kwa hiyo alikuwa anatakiwa kuchangia 1%. Lakini pia kulikuwa na faini ya 10% kwa yule ambaye anachelewa kuwasilisha mchango, na ilikuwa ni 10% kwa kila mwezi. Kwa hiyo ukiangalia kila mwezi 10% inaongezeka pale kwenye makusanyo ambayo ulikuwa anatakiwa kuleta 10% nyingine. Kwa hiyo inakuwa inaenda ikiongezeka na inapigiwa 10% ya kile ambacho kimekuwa kikiongezeka. Sasa hii kwa waajiri ambao hawakuwa wamejiunga mapema, maana ukija kujiunga tunakutambua tangu sheria ilipoanza kufanya kazi, kwa sababu ulitakiwa ujiunge tangu sheria ilipoanza kufanya kazi. Kwa hiyo utatakiwa kulipa na faini za muda ule ambao haukuwa umejiunga. Kwa hiyo imekuwa ni kilio kikubwa, lakini Mheshimiwa Rais ni msikivu, ameshapunguza mwezi Agosti 2021, wakati alikuwa na miezi 5 tu tangu ameingia madarakani. Ameshapunguza hivi viwango.
Kwa hiyo mchango wa waajiri kwa ajili ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ameupunguza kutoka 1% ya kile kiasi ambacho analipa kwenye wafanyakazi wake mpaka 0.6%. Lakini pia amepunguza faini kutoka 10% ambayo waajiri walikuwa wanailipa mpaka 2%, punguzo la 8% la faini ambayo ilikuwa inatolewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameshatengeneza mazingira mazuri.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube pamoja na mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter.